Kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hii vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watuambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya, kwa sababu kama MOU imekuwa implemented hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa sel za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya. Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana. Kama county zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora, na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi ingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Namwambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori, ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document. Kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka. Si wanajua pahali yuko. Baba hakutaka hivi vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi nihesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu. Mnasema mtaenda na sisi. Hatutageuka tukute mmeepa. Haya, Kasongo hata kuja mwage pesa hapa. Vile mnaogopa tutanunuliwa, hata mimi naogopa mtanunuliwa. Wacha tuone nani atanunuliwa mbele ya mwingine. Sawa sawa. Lakini mkikaa ngumu, mimi nimetembea hii nchi. Mimi nimetembea hii nchi. Nataka niwapatie confidence. Unajua wanasema kuna vitu fulani inahitajika ndio mtu akuwe rais. Kwa sababu wamezoea siasa ambaye ni ile traditional. Wanasema Sifuna hawana pesa hawa, sijui nini, sijui wako na polisi, sijui wako na deep state, sijui wako na system. Hiyo system hata sisi tulikuwa nayo na tulianguka tu. Watu wa Meru walikataa kutupigia kura. Haya, nataka niwahakikishie, tumetembea hii Kenya. Mimi sioni mahali Kasongo kura yake iko. Huko kwetu Western hakuna kura ya Kasongo. Hapa kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Nairobi County hata na dawa hakuna kura ya Kasongo Nairobi. Hiyo wote ni watu ya one term. Ukienda huko Umasaini hakuna kura ya Kasongo. Pastor, wewe unatoka Kajiado, uliona kura ya Kasongo iko hapo Namanga? Hakuna.